And all the time. Asante sana. Leo ninasimama hapa kama mmoja wa familia hii kubwa ya mheshimiwa wetu Charles Were, kwa sababu huyu Were ameoa Maggie huyu ambaye ni dada mkubwa wa mke wangu, na tulijuana na Were mbele kabla hajaingia siasa. Baadaye nikajua kuwa ameoa mke wa pili kutoka kule Meru, na yeye alikuwa ameanza kuvunja baria ya ukabila kwa kuunganisha Wakenya wote katika familia yake. Wakati alipewa kuwa vice chair wa National Cohesion, tuliona yeye ndio anastahili zaidi, kwa sababu yeye ndio ameunganisha Wakenya zaidi kuhusiana na ndoa na bonding ya familia zote kutoka kila sehemu.
Charles Cameron, so we share the first name, Charles. So we used to share a lot, specifically after 2022 elections. We used to share a lot. And I discovered that he's really true member of ODM, because he was standing all the time talking about ODM.
Hii kifo cha Were ambayo imetustua sana, haikuwa kifo ya hivi hivi, ilipangwa kwa hali ya juu. Na niko na maneno mawili. Wale wapangaji wa hii kifo walipanga the death of Were to coincide with the closure of parliament going to recess so that nobody makes a lot of noise. Pili, walikuwa wamepanga propaganda kwa siasa ahead of time, ili when they gun down Were, social media imwagike na propaganda ya kuwa huyu mtu alikuwa mtu mbaya. So hii kifo haikuwa ya mtu wa kawaida. Na kama familia nataka kuambia polisi, asante kwa yale mumefanya. You have only caught those people who are suspected to have done this. We want you to get the sponsor. There is a sponsor sitting somewhere. He might think he is enjoying peace, but he will never have peace until he dies. This man was a very peaceful man, and he was loyal to the hilt. Baba, wakati tuliwin election ya 2022 nikaambia Were, sasa si tuende tusalimie Ruto. Were akaniambia, mheshimiwa, chunga line yako. Mimi siwezi karibia pali Ruto wako mpaka nione wamekutana na baba kwanza. And then nikaona loyalty ya hali ya juu. Wakati wa campaign ahead of time aliniambia yeye anaunga mkono Gladys Wanga kuwa governor wa Homa Bay hii, na decision yake ilikuwa right ama sio right? Sisi tunajua county hii ya Homa Bay is the topmost county in the Republic of Kenya in terms of development. Na Your Excellency, kama familia tutaomba tu, unajua hii watu wanaua watu wanataka kiti. We want to shame them ya kuwa hakuna kiti hata baada ya kuua. Wanakaa kama yule fisi anafuata mtu kwa usiku akifikiria mkono itaanguka akule, mpaka mtu anaingia kwa nyumba.
Mimi nachukua
Ili to embarrass them, Baba, tunaomba uwekelee mkono mtoto mmoja wa Were amalize kazi ya baba yake.
Baringo, kutoka Baringo Kusini, kutoka watu wa Baringo na kutoka Rift Valley, tumekuja kuungana pamoja kusema pole. Pole baba kwa kupoteza kiongozi moja ambaye alikuwa anafanya kazi sana.
Na pia tunashukuru serikali hii tumepata mawaziri wachapakazi. Na you know we don't know how to thank you, Baba.
He was very faithful and very committed to your party.
Hii kitabu yako ya The Enigma nimeisoma na ninaona pia bado iko na upungufu.
We were members of the National Cohesion with him, and surely he was so close to me because he's called Charles, I am also called Charles Cameron, so we share the first name, Charles.
It needs to be written again and again because you are this unique son of Kenya who has always put our country first. And I'm praying for you. Uishi mpaka Wakalenjin wanasema mpaka ukunywe maziwa na kifuniko ya kibuyu, meaning uishi.
So we used to share a lot, specifically after